السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، فإن كل بدعة ضلالة، فإن كل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه فقد فاز المتقون. فتقوى الله سبحانه وتعالى وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوه لعلكم تفلحون. يقول سبحانه وتعالى: ولينصرن الله من ينصره وإن الله لقوي عزيز. وقال سبحانه: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. عباد الله، ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mcheni Allah ili muweze kupata kufaulu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika si vinginevyo wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wameweza kufaulu. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zanguni katika imani, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qad wa'ada ibadahu almu'minina bin nasr, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waja wake waumini katika kuwanusuru. Fahadha an-nasr, lakini hii nusra mashrutun bishurutin, nusra hii Allah subhanahu wa ta'ala hakuiweka tu kwamba itapatikana nusra bila ya masharti ya wale waliowekewa nusra ambao ni Waislamu. Wa haqqaqa subhanahu wa ta'ala dhalika, bila wao kutekeleza yale masharti ambayo Allah ameyaweka. Katika aya ambazo nimezisoma, aya ya kwanza katika suratul Hajj, yaqulu subhanahu wa ta'ala: Wala yansuranna Allahu man yansuru, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru wale wenye kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina in makkannahum fil ard, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukiwamakinisha katika ardhi, aqamu salah, husimamisha sala, wa atau zaka, na hutoa zaka, wa amaru bil ma'ruf, na huamrisha mema, wa nahau anil munkar, na vile vile ukataza mabaya maovu. Walillahi aqibatul umur, kwake yeye Allah ndiko kwenye kuishilizia majambo haya. Katika aya hii ndiyo miongoni mwa masharti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ya kupata nusura Waislamu, na haya ameyataja al-allamatu Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwamba Allah kaweka masharti katika kupatikana nusura kwa Waislamu ili Waislamu wasiwe madhalili. Allah ameahidi nusura, lakini nusura hii lazima Waislamu watekeleze masharti aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min tilkum hadhihi shurut ayuha al-ikhwa alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah. Allah anasema wale ambao Allah atawanusuru, wenye kumnusuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah, ni wale ambao tukiwamakinisha katika ardhi, tukiwaweka katika ardhi, wanasimamisha swala. Jambo la kusimamisha swala, khamsu salawat, swala tano. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. As-salatu ayuha al-ahibba amruha adhim. Jambo la kuswali ndugu zanguni katika imani ni jambo kubwa. Haiwezi kupatikana nusura ya Allah tabaraka wa taala ikiwa watu wanaacha kuswali, hawaswali, nusura haiwezi kupatikana. Katika masharti ya kupatikana nusura ni watu kusimamisha swala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, khamsu salawatin katabahunna Allah fil yawmi wal layla. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, swala tano kaziandika Allah subhanahu wa ta'ala, kazifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini usiku na mchana. Kaifa nuhassilu an-nasr, vipi tutaikuta nusra ndugu zangu katika imani, hali ya kuwa baadhi yetu hawatekelezi ibada ya swala? Tutapata vipi nusra hali ya kuwa misikitini alfajiri watu hawaonekani, watu wamelala? Vipi muislamu utapata nusra? Alladhina imakkannahum fil ard aqamu as-salah wa atau az-zakah, na wakatoa zaka. Fajaat an-nusus fil Qur'an, zimekuja dalili katika Qur'ani nyingi. Allah anapoelezea jambo la swala pia huambatanisha na jambo la zaka. Waislamu hawatoi zaka. Az-zakat ni katika vitu vya wajibu, ni katika shurut, ni katika sababu za kupata nusura ni watu kutoa zaka. Zaka ya kisheria, sio sadaqat au tabarruati za kawaida, ni zaka ambayo imewekewa kiwango maalumu na Allah subhanahu wa ta'ala. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua katika mali zao, chukua zaka ili uweze kuwataharisha wao na kuwatakasa. Waislamu wangapi wanamiliki mali hawatoi zaka? Vipi tutapata nusura kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wa atau zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, wakaamrisha mema na vile vile wakakataza maovu. Jambo la kuamrisha mema ndugu zanguni katika imani ni katika jambo la wajibu, ni katika furudh alkifayat. Naam, Wakisimama wale ambao wanaweza kuamrisha mema, madhambi yanadondoka kwa watu wengine. Lakini je, jamii tuliyokuwa nayo, maovu yanayofanyika, watu wanakataza munkar, watu wanaamrisha mema, vipi tutapata nusra hali ya kuwa jamii tunayoishi nayo imeharibika na watu wananyamazia maovu na wengine wakifurahia? Wangapi katika Waislamu wakishajiisha wasanii wa muziki na wengine wakidhamini? Wangapi katika Waislamu wakishangilia mipira na wengine wakidhamini mipira? Waislamu matajiri wakubwa ni wadhamini wa mipira, wengine washangiliaji, mashabiki kindakindaki. Alaysa kuratul qadam min almunkarat? Waislamu, je, mpira wa miguu kwa huu uliopo tunaoshuhudia hivi sasa, je, si katika munkar? Sasa sikwambii mtu kukemea, bali yeye ni mshabiki. Vipi Waislamu tutapata nusra? Na watu wanapiga makelele, watu wanapiga mayowe kwamba Waislamu tumekuwa wanyonge. Hatuwezi Waislamu kupata izza mpaka turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza masharti aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad-dunya, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, ayuha al-mu'minuna ibadallah, faqad haqqaqa Allah subhanahu wa ta'ala an-nasr ala al-mu'minin. Allah amehakiki kupatikana nusra juu ya Waislamu, lakini nusra hii haiwezi kupatikana Waislamu ikiwa Waislamu tutabaki katika hali tulizokuwa nazo za kuto kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, za kuto kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema inna lanansuru rusulana, hakika sisi ni wenye kuwanusuru mitume wetu, walladhina amanu fil hayati dunya, lakini si mitume tu, na wale ambao walioamini katika maisha haya ya kidunia. Allah ameahidi kuwanusuru. Sasa vipi Waislamu ikawa ni madhalili, ni wanyonge, na hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kupatikana nusura kwa Waislamu? La nansuru rusulana, hakika si vinginevyo, kwa hakika tutawanusuru mitume wetu na wale walioamini. Waislamu tumekosa sisi kuyafuata masharti aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-allamah Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, ajma ahlu at-tafsiri ala anna an-nasra subhanahu wa ta'ala huwa nasru dinihi wal amalu bihi. Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema kwa hakika wamekubaliana wanawachuoni wa tafsiri kwamba hakika nusra ya kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala huwa nasru dinihi, ni kuinusuru dini ya Allah, Waislamu kuitekeleza dini ya Allah, kwa sababu Allah hahitaji nusura kutoka kwetu sisi. Ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah hahitaji kwetu sisi chochote, anachohitajia Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kutupa nusura sisi ni sisi kuitekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa nasru dinihi, ni kuinusuru dini ya Allah.
Kuifanyia kazi, kwa kuisoma dini ya Allah, kwa watu kukaa chini kufundishana, kuisoma elimu ya kisheria. Waislamu haiwezi kupatikana nusra kama Waislamu bado watabaki kuwa ni wajinga katika kujifundisha dini yao. Waislamu kama watakihama kitabu cha Allah, hawatasomeshana, haiwezi kupatikana nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna nasra Allah subhanahu huwa nasru dini wal amalu bih. Anasema Ibn Baz rahimahullah, na kufanyia kazi dini ya Allah. Ni Waislamu wangapi wametoka kwenye mstari, ayuha alikhwa, wakaiacha dini, watu wakawa katika vijiwe mbalimbali kama tulivyozungumza, wengine wakizungumza masala ya mipira, wengine wakijadili wasanii, ni nani msanii mkubwa zaidi Tanzania, huyu ni Muislamu huyu. Vipi tutapata nusra kwa Allah Waislamu? Wala amalu bihi, kuifanyia kazi dini ya Allah, wadawatu ilayhi, na kulingania dini ya Allah tabaraka wa taala, kuwaita watu kwenye dini, wajihadu man khalafa. Anasema Ibn Baz, na kupambana kufanya jihadi na yule atakayekwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na dini ya Allah. Jihadi, tukigusia hapo kwa mbali Waislamu, jihadi si kwa watu kukaa vijiweni kupiga mayowe, si kwa watu kuwalaumu baadhi ya Waislamu wenzetu kwamba ndugu zetu Palestina wanauliwa, Waarabu wako wapi, wa Saudia. Haya ndo maneno ambayo yameshamili wakati huu kwamba Waarabu wamekaa kimya, Waislamu wenzao wanauliwa Palestina. Wewe Muislamu, wewe ambaye pia Uislamu huu unakuhusu katika kuinusuru dini ya Allah, umefanya juhudi gani hata kunyanyua mikono kuombea ndugu zako? Je, kukaa kijiweni na kuwajadili wale Waislamu wenzetu kwamba wamekaa kimya ndio nusura itapatikana? Ad-dua silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini. Wewe umefanya juhudi gani Muislamu? Waislamu, jihadi si hamasa wala mtu kuwa na atifa, hisia. Jihadi hata kuipigania mtu nafsi yake ni jihadi. Sahaba ridwanullahi alaihim walishinda katika vita mbalimbali, katika matukio mbalimbali, kwa sababu wao walizitengeneza nafsi zao, waliinusuru dini ya Allah, wakaifanyia kazi dini ya Allah, wakawalingania watu katika miji mbalimbali. Allah akawapa nusra, ridwanullahi alaihim ajmain. Sisi tumekaa tupiga kelele jihadi. Jihadi ni jambo kubwa. Nafsi yako, familia yako umeweza kupambana nayo Muislamu ili tuweze kupata nusra? Umeishinda nafsi yako, umeyashinda matamanio yako, umewaweza wanao nyumbani wanaswali. Tuanze sisi kwanza, tupigane na nafsi zetu, tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo jihadi iliyokuwa kubwa. Waislamu, jukumu letu ni kuwaombea dua ndugu zetu Waislamu wa Palestina, kwa kuto kuangalia kwamba sababu ya wao kupigwa ni kitu gani, na hii inafahamika kwa kila Muislamu, si katika kuwafanyia shamatatul aada ndugu zetu, lakini ukitizama kwa ndani kabisa, ukirejea kwa akwali za ahlul ilmi, utaona baadhi ya ndugu zetu wamefanya makosa katika kuwavamia wale wasiokuwa Waislamu, lakini hilo halizuii sisi kuwaombea dua ndugu zetu, kwa sababu wanaouliwa wako watoto, wanaouliwa wako wanawake, Wanaouliwa wako watu wazima vikongwe ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa akiwatuma masahaba katika jeshi au saria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahusia, huko mnakokwenda mkawapige wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, msifanye khiana, msivunje ahadi, msiue watoto, msiue wanawake, msiue watu wazima. Hadha huwa aljihadu almashru. Hii ndio jihadi. Jihadi na dhawabit wameziweka wanawachuoni, si mahala pake kuzizungumza, lakini sharti yule anayepigana jihadi iwe malengo yake ila kalimatullah, ni kulitangaza jina la Allah tabaraka wa taala. Wa an yakuna aljihad tahta qiyadati wali al-amr, iwe vile vile jihadi chini ya kiongozi. Si kila mtu anatoka, huyu anachukua kisu, huyu anachukua shoka, huyu kila mmoja anavamia, au mtu akachukua bunduki lake akaenda kupiga tu popote pale. Haya matendo si katika jihadi. Lakini hasala ma hasala li ikhwanina, yametokea yale yaliyotokea kwa ndugu zetu. Sisi jukumu letu ni kuwaombea dua. Jihadi si hamasa Waislamu, jihadi na utaratibu, na hakuna ibada yoyote ambayo Allah hajaiwekea utaratibu maalum. Nasalullah an yataqabbal minna wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an nasra li ikhwanina almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara kitabak wa dinak wa sunnat rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wallahu a'lam.